Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV. Na katika mwendelezo wa kutaka kujua vitu vinavyounda historia ya Zanzibar. Zanzibar kuna vitu vingi vinavyounda historia kama Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kutaka kujua ni ipi historia ya Zanzibar. Leo tupo Muungoni katika pango Makasi kutaka kujua ni vipi vivutio vinavyopatikana katika pango hilo. Ungana nami mtangazaji wako Asali Hassan kutoka Riyadh TV Online mwanzo hadi mwisho.
Mimi naitwa Mbwato, Mwalimu Mbwato. Historia ya pango hili kwa ufupi ni wazee wetu ambao huko nyuma walikuwa wanaishi hapa katika sehemu, katika ile eneo la pango, lakini wakati huo inaposemekana kwamba palikuwa hapana maji hapa, isipokuwa ni makazi yao tu, shughuli zao za ukulima juu huko, lakini wakishamaliza mfano mambo ya kulima, ya maana humu ni shughuli zao za makazi yao wanamokaa, kama chakula, kama nini, mahitaji yao ya kulala ni humu. Sasa ikatokezea kwa bahati kwamba walipokwenda zao katika shughuli zao za harakati za kilimo huko juu, sasa walipokuja hapa, ina maana ndo wamekuta maji yamejaa kama hivi. Sasa na wakati huo palikuwa hamu kama mnavyoona humu mitungi hiyo ilikuwa vyungu mbalimbali, wakati ndo wanatumia mambo ya, sio kama sasa hivi tunatumia mambo yetu kama ya manini ya mabati au mambo ya manini haya tunasema vyombo hivi vya sasa hivi vya plastiki. Lakini wakati huo walikuwa wanatumia sehemu za nini vyungu vile nini nasema hivi mitungi walikuwa wanafanya mahitaji yao. Sasa kwa bahati baada ya kufika hapa, baada ya kurudi, ina maana ndo wakakuta hali kama hii. Sasa ina maana wakarudi zao juu. Sasa na kwa hapa kwa bahati hapa hili jina la Makasi, hili jina Makasi kwa sababu hapa panaitwa Makasi. Hili jina la Makasi lilikuja, kulikuwa kuna bibi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mwana Makasi. Mwana Makasi huyu sasa alikuwa akiishi huku, lakini alikuwa na maradhi haya ya zamani, kulikuwa kuna maradhi ya ndui. Sasa maradhi kama yale kwa wakati huo ilikuwa anapata maradhi kama yale lazima atachukuliwa akaishi sehemu za peke yake huko kama huko. Sasa ina maana akachukuliwa ikawa ndo anaishi huko. Sasa na maradhi yale ilikuwa mwenye kutibiwa alikushawahi kupata maradhi yale ndio anaweza kumtibu yule ambaye ni mgonjwa, kwa sababu huendi kama mfano kama mimi hapa ni mzima tena nikamshughulikia yule nikatoa huduma. Yani kama mtu ambaye alikushawahi kuugua maradhi yale ya ndui yale, sasa ndiyo anayekwenda kule kwenda kumuuguza yule mgonjwa. Sasa kwa bahati na yeye kule, kwa bahati ndo akaa naye huku na kafariki dunia huyo bibi, kaburi lake liko juu kule, kulikuwa kuna sehemu moja kuna mwembe huko, tuko kaburi lake tena ndo kawa Mwana Makasi, Mwana Makasi, na ndo unajua tena jambo la kukata tu, Makasi, Makasi moja kwa moja hadi kufikia hatua hiyo.
Sawa sawa, tukiangalia historia kwamba umesema palikuwa ni makazi ya watu. Je, haya maji chanzo chake kinatokea wapi?
Chanzo chake haya maji tunasemekana, tunavyoambiwa kwamba pana pango hapa, au tunasema kama pana mziramo hapa, ambao mziramo huu umeingia pale. Yani kama hapa utatizama hapa lipo sehemu ya pango pale, kama ukichunguliza hivi utaona sasa kwamba pana pango zito lilokwenda na huko huko. Sasa mziramo huu unasemekana kwamba maji yake yametokezea sehemu ya Jambiani. Inaposemekana maji yake yametokezea sehemu za Jambiani, kwa sababu walifanya utafiti wa kwamba walisema waliweka kitu hapa, yani kama kile kitu cha kuelea hivi. Sasa katika kuelea haya maji yana mzunguko haya, lakini mzunguko wake mdogo mdogo sana, huwezi kuona kwamba labda hivi kama, kwa sababu kama hivi ukiangalia yametulia haya, lakini kama utaweka kitu humu bila shaka yote utakiona sasa muda mdogo mdogo, yani kama uko tiwa saa hivi mdogo mdogo unazunguka zunguka, lakini baadaye kinakuja kaka hapa, kikakaa hapa, ina maana moja kwa moja inaenda zake huko. Sasa inasemekana moja kwa moja Mpaka Jambiani katika utafiti wao.
Kwa hiyo haya maji yaliyoko hapa ni maji ya aina gani?
Haya maji ukweli watu wanatumia kwa kunywa, na wakati watu wakati wako katika makazi yao ya juu hapo walikuwa wanatumia hata kwa kufulia, ilikuwa hali kama hiyo.
Kwa hiyo haya maji ni ya chumvi au ni maji matamu?
Haya maji ni matamu kwa sababu madhali unatumia kwa kunywa itakuwa tayari wakati wote mtu anaweza kunywa, kwa sababu wakati watu ndio wako wamehamia maweni hapo, watu walikuwa wanakuja hapa. Hata mimi katika kipindi fulani wazee wetu walikuwa wamehamia huku, tulikuwa tunakuja tukachota maji huku. Hatuendi Vyamboni kwa sababu Vyamboni itakuwa ni usumbufu mkubwa. Maji yetu tunatumia hapa hapa kukoga, kufulia, kutumia nyumbani kwa mambo ya mapisi.
Kwa sababu tunaona maji masafi, lakini tukiangalia huko juu kwa tofauti.
Haya maji haya humu mna ndege fulani humu, yani kama kitatoka kitaka tu hapa, yani kama kitaka kidogo tu hivi, kama mfano wa kijani tu hivi, basi tayari baada ya muda anakichukua, anakijua mwenyewe na kupeleka, kwa sababu na ukiangalia ni kitu cha uhakika sana, kwa sababu hata kama siku za mvua utaona kama mfano maji huku, siku za mvua utakuwa na mtiririko wa maji kuja huku, lakini hata kama siku za mvua maji huku haingii huku, yako masafi tu, wala hakuna takataka zozote ambazo zitaingia huku, halafu uje hapa kama uone kwa maji machafu sana, huwezi kukuta kitu.
Tukiangalia huyo ndege, ni ndege wa aina gani ambaye anafanya kazi hiyo?
Ni ndege ya kawaida tu, anaweza kutoka kwa sababu yamo katika sehemu hizi za mapango mapango hapa, anaweza kutokezea kama mfano wa ndege tunasema chozi chozi hawa. Kama chozi chozi hivi anaweza kaja hapo, mathalan shakakuta kijani vile anakichukua.
Je, haya maji yanakuwa yanakauka au kila siku ndio yako hivyo hivyo?
Haya maji hayakauki. Ukweli maji haya yako hivi hivi, isipokuwa yanafanya kujalizika kama nilivyokuambia, yanafanya kujalizika, lakini kwamba labda ndio yamekauka, kwamba nakuja leo maji hamna makasi, haija kutokezea. Na haya maji yako katika sehemu mbili hapa, kwa sababu yako hapa hapa unavyoyaona, ipo na sehemu nyingine hapo, baadaye tutakwenda tukaangalia hapo.
Hichi kina cha maji kikoje? Pengine naruhusiwa kukoga?
Hichi kitu cha maji ukweli kuruhusiwa kukoga, siwezi nikasema sana kwamba mtu anaweza kukoga, kwa sababu unajua pahali itapokuwa maji watu wanatumia kwa kunywa na kufanya shughuli mbalimbali, itakuwa si rahisi sana kwamba unakuja pale tena unakoga wewe umejaa majasho, umejaa mikojo tena na kitu kama hicho, na kwa mfano wake kama unakuja huku yale kwamba wewe unakuja mchafu mchafu, inakuwa si kitu kizuri. Na wenyewe ndio wanapokuwa wakati huo ndio ilikuwa ndio itikadi kama hizo zilikuwa zinakuja. Sasa kwa ndo unakuja na huko umekuja mchafu, inakuwa si rahisi kukoga. Sasa kama lakini kama hapo unaweza kuja mfano ukatawaza, ukanawa uso hivi, kwa sehemu za chini chini hivi, lakini ukisha basi.
Tumezoea kuona maji kama hivi yametuama, pengine kuna samaki au goldi au wadudu wa aina yoyote wanaoishi katika maji. Je, humu wamo?
Humu hamna samaki wala goldi. Humu alowemo unasema pale. Sijui kama pale mnajua. Kuna wadudu pale. Yaani kama utaangalia humu utaona vidudu vyeupe vyeupe hivi vinakwenda huku na huku. Yaani kama mfano ukiteka maji kama unachota hayo katika mfano ndoo yako, basi si aghalabu sana kwamba umkose huyo, kwamba asiingie katika ndoo. Wamo humu, kama ukiangalia tu humu utaona wana wadudu weupe weupe humu.
Kwa hiyo na umuhimu gani au wadudu au wapo tu katika mazingira?
Hao ni naona kwamba wamo tu katika mazingira ya kawaida, kwa sababu kitu kikubwa mfano hata kama mfano unaweza ukenda hivi, time nyingine kama unaweza kuwa wakija humu kama miguuni humu wanaweza kuwa wakakutafuna tafuna humu.
Inasemekana maji haya yalikuwa yanatumika kwa tiba hapo mwanzo. Je,
Kwa sababu hata katika masuala ya maradhi, kwa watu wengine nasema kama maradhi ya kama mfano unaweza kuwa na chunusi hizi au upele upele. Sasa maji walikuwa wanatumia wenyewe kwa shughuli kama hizo. Mfano unapokuwa chunusi hivi upele hivi, hata kama wanachukua, kwa sababu wengine hapa katika karibuni tu walikuwa wanakuja wanachukua hivi, kama mfano kwenda kuna uso hivi, fanya hivi.
pango hili ni la muda gani tangu kuanza mpaka sasa?
Pango hili mimi nasema kwamba lina muda miaka mingi tu, kwa sababu siwezi nikakwambia sasa kwamba labda limeanzia miaka fulani, kwa sababu ya wakati huo sisi tunakumbuka kulikuwa kuna wazee wetu ambao walikuwa wakija hapa, ndio tumewakutia hapa sasa, na wao walikuwa wana wazee wao ambao walikuwa wanafanya shughuli za hapa. Sasa siwezi kusema kwamba labda walikuwa wanatupa historia kwamba pango hili limeanzia mwaka fulani mwaka fulani, kwa sababu wao wamekuja ndio mlikuta kama hivi, na katika kuja yao shughuli zao kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni makazi ya watu.
Je, kuna watu pengine tofauti tofauti wanakuja kutembelea?
Kwa sasa hivi watu tofauti tofauti, isipokuwa watu wa kienyeji tu. Wengine walisema kwamba mimi makasi sijaiona, sijakujua makasi, mimi sijawahi kwenda hata siku moja. Mtu hapa hapa Muungoni, lakini makasi hii haijaikanyaga hata siku moja. Na maana yale maji ataambiwa tu kuna maji kuna hivi, lakini hajui iko vipi. Sasa watu kama hawa sasa hivi ndo Kidogo, na kutokana na hali ambayo unasikia kuna utalii. Sasa watu wanataka labda kuleta wageni waje kutembea, sasa ndio kidogo wanakuja wakaangalia angalia, kumbe makasi iko hivi, kumbe makasi iko hivi. Lakini naweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa sana watu wengi ambao walikuwa katika sehemu yetu hapa katika shehia yetu walikuwa kaskazi, kwa kaskazi huku, basi wengi hawajafika mbali. Waje wageni mbalimbali wawe na kivutio cha kuangalia maji jinsi gani yalivyotulia, maji hayana matatizo matatizo, maji safi sana, hayana taka taka hivi. Sasa kitu kama hichi ni kitu cha maajabu sana, na ukiangalia kama hali ya huku juu ilivyo, utaona haiwezekani kwamba maji kama haya yasingie yasiwe na matakataka. Sasa kitu kama hichi naweza kusema kwamba ni historia ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ni kitu cha kuangaliwa sana.
Kutokana na hapa tulipo, hali ya hewa ni ya tofauti au ni ya ubaridi ubaridi. Je, hali ya hewa hii chanzo chake kinatokea wapi?
Chanzo chake hiki kutokana na hali ya unyevunyevu uliomo humu, kwa sababu kama sasa hivi unajua hapo siku za nyuma ilikuwa wakati palikuwa pana majiti yalikuwa makubwa hapa. Hii baridi sasa hivi ambayo tunaiona hapa, basi hii sasa hivi ni nyepesi sana. Kwa kuwa tu ilikuwa majiti hapo, kwa sababu kama ilikuwa pameziba sasa. Hapa ilikuwa mfano wa time kama hizi, kama mfano wa saa 10, kama saa 10 ile jua linapiga hivi. Sasa humu ndio utaona weupe humu. Lakini kwa time kama hizi si rahisi hapa. Unaweza ukaenda hapa mpaka ukakanyaga maji huko. Kwa sababu ilikuwa ni kiza. Lakini ikifika saa 10 tayari mnakuwa mweupe, kwa sababu jua linapiga hivi. Sasa likapiga hivi ule mwanga wa huku, ina maana tayari unapiga huku unakuwa kweupe.
Chanzo cha hili pango pengine limechimbwa au mmelikuta tu?
Chanzo cha pango hili tumekutikana tu, Mwenyezi Mungu ameweka nini yake, rehema yake, ndio watu wamekuja ndio wamelikuta tu hivi kama unavyoliona hivyo, lakini halikuchimbwa hili kwa sababu hata tazama hiyo hali ya juu huko ilivyo na humu mlivyo kama unavyoona, lakini hamkuchimbwa kitu chochote isipokuwa rehema yake tu Mwenyezi Mungu ameweka hapa hifadhi hii na ameweka maji hapa kwamba wananchi, kwamba hata kama inaweza kuwa maji labda matatizo matatizo huko, basi maji hapa yapo, lakini itakuwa unajua itakuwa tatizo letu ni mbali tu ya kwamba mimi nitakuwa zangu huko, lakini kutokana na miundo mbinu yetu sasa hivi hata unaweza kuweka nini mashine hapa za maji za kuvuta maji mpaka Muungoni, kwa sababu hapa ilifikia hatua, kuna mwaka wa 75 76 zile wakati ule kuna ujenzi, hao mambo ya ujenzi ya vijiji katika shehia zile mbalimbali mbali. Kama mfano unasema Mpapa, Makunduchi, wapi sehemu mbalimbali katika ujenzi ule wa nyumba zile za vijiji zile. Sasa hapa ilikuwa tayari pakai kufanywa njia ikafika mpaka hapo juu hapo. Yaani ilikuwa tayari kwa kuja kuchukuliwa maji hapa ili ende kule kwa ujenzi. Kule pale papo skuli ya Muungoni pale. Kama ukiangalia hivi pana hodhi kubwa ile. Sasa hodhi ile ilikuwa tayari kwamba maji yakitoka hapa inatiwa pale kwa ajili ya ujenzi wa pale. Lakini ndio unajua tena haikuwa hivyo, tumebakia na hodhi letu tule pale, lakini ujenzi wa nyumba hapana.
Kwa hiyo haya maji mimi naweza nikaondoka nayo kwenye chupa kwa ajili ya matumizi, pengine kutoa chunusi au na mambo mengine.
Haina matatizo hayo. Wakati wote hata kama utasema mimi nachukua tangi hapa, basi ukija ukichukua basi. Kama unayo drop hapa ukasema nataka kuchota hapa, utachota basi utachukua.
Je, nikichukua tangi pengine au kwa magari na kesho nitayakuta?
Utakuta kama kawaida hivyo hivyo, wala hayapungui. Kubwa yatazidi.
Asante sana. Hakika tumeona na tumesikia vivutio vilivyomo katika pango Makasi. Bila shaka yote haya yanatokana na utukufu wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake, kwa sababu hakuna binadamu yeyote anayeweza kunakshi, kupamba mapambo kama haya katika pango hili. Hatuna la ziada, yote haya yanatokana na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ashali Hassan. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili kuwa wa mwanzo kupata matangazo yetu. Asante.